Vituko vya Mtaa wa Saba.
Naam, karibu katika mtaa wa saba. Mko tayari?
Tuko tayari.
Mko tayari ni wapashe?
Tuko tayari.
Haya basi, tuliza tuliza hivyo. Naam, nakupeleka hadi wapi? Githurai. Nakwambia Githurai kuna mambo. Jamaa aliyejifanya kipofu kwa laini ya ATM apata adabu. Da, semekana kwamba jamaa akakuja pale kwa ATM akapata kuna foleni, bonge la foleni, akaona da, hapa hawezi ngoja, manake da. Inakaa jamaa mwenyewe alikuwa nani na haraka, akaona da, yeye ni mjanja. Jamaa akatoka na akarudi na kijiti, akajifanya da, yeye ni mlemavu hawezi kuona. Lakini cha ajabu, foleni ilikuwa ni refu, jamaa akapita mpaka pale mbele, lakini cha ajabu pale da, yule mlinzi wa pale kwa ATM anajua jamaa, manake jamaa mwenyewe huwa anakuja pale kila mara kila mara. Da, ndiye akamuuliza da, imekuwaje jamaa leo umekuwa kipofu? Da, jamaa akaanza kutetemeka, akaanza kumwambia wacha maswali mingi. Hapo ndio da, wale walikuwa kwenye foleni wakaona da, hapa kuna mambo, huyu jamaa kuna vile hasemi ukweli. Walipomshikashika kidogo, jamaa akaona da, hapa kutaharibika, alifungua macho da, jamaa alipata kichapo cha mbwa. Ilibidi jamaa mguuni ponya, hata hela hakutoa.
Mtaa wa Saba kwa vimbwanga na vituko.